Simon amekufia, hata si kukufia, ni kuuawa, ameuawa pale Central Police Station wapi? Mombasa.
Alikuwa amepatikana pale Catholic, akachukuliwa na soja. Soja akamchukua akampeleka police station, Central Police Station Mombasa.
Ni tukio linaloibua upya maswali miezi 3 baada ya kifo tata cha Albert Ojwang katika kituo cha polisi cha Central Nairobi.
This is too much. Ina imekuwa zaidi. So kulingana na familia wanasema Simon alipotea tarehe 14. After 3 days ndo bibi yake alienda pale akapiga ripoti pale mahali pale kwa police station inaitwa Kamkunji. Akapewa OB Kamkunji tarehe 16 kuripoti mzee yake nini amego missing na familia walikuwa wanamtafuta. So after 3 days bibi mwenyewe anaelezea kuna mtu alimpigia simu. Unajua saa hizi sasa soja amekuja akaongea. Soja amekuja akaelezea ule bawabu, ule soja mwenye aliokota Simon pale kwa kanisa, Simon nini? Simon pale kwa kanisa. Akampeleka police station. Saizi amekuja kuelezea Simon yeye akimpeleka kwa polisi alikuwa safe and good, ni ile tu mwili yake ilikuwa imedhoofika.
They got here around 1 a.m. on Thursday morning. But they went to police station. They requested to see him. They were not given access to see him.
Asubuhi yake familia na marafiki wa Simon Warui wanadai kurudi katika kituo cha polisi ambako waliarifiwa jamaa yao alikuwa ameaga dunia.
Enye inasemekana hiyo ni uongo na polisi wanasema vitu za uongo. Sababu huyu Simon alichukuliwa wapi? Pale Umoja, Nairobi. Akasafirishwa na watu wasiojulikana wakampeleka mpaka Mombasa. Jamaa akateswa, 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 akateswa pale Mombasa. Wakakuja wakamdrop. Venye walimdrop pale karibu na church, ule soja ndo alichukua Simon. Akiona huyu jamaa amekaa kudhoofika, ako na manjaa. Haya, akamchukua akampeleka kwa father, akamuonyesha father, akamwambia father, nimepatana na huyu mtu hapa nje na anakaa hayuko sawa. Father akampatia chakula, wakakakula na jamaa akarudi ako na nguvu. Unaona? So jamaa venye arudi ako na nguvu, hapo ndo aliambia soja, mimi natoka Nairobi Umoja na niliadoptiwa na watu na wakanileta mpaka huku. Unaona? Akiwa sawa, yani jamaa hapo hakuwa amepigwa ama hakuwa amepewa injury nini, ni ile tu yani ile ka depression kidogo na kukaa nje kwa baridi nini na kutokukula, alikuwa tu hiyo mnyonge. Na venye alipewa chakula, Simon huyu soja mwenyewe anaelezea vizuri, alirudi akiwa normal na wakampeleka wapi? Venye alimuelezea mimi nimetoka mahali fulani fulani na hii ndo namba ya nani? Ya bibi yangu. Unaona? So ikabidi huyu askari kwa sababu huyu soja kwa sababu ya venye mambo imeendelea imezidi pale Mombasa ya wizi nini nini madrama nyingi, akaona huyu jamaa kusaidika, sababu mimi saizi ni katikati ya mwezi na sijalipwa fare yangu, ningekuwa na pesa yenyewe ningepea huyu jamaa na arudi kwake. Unaona? Lakini akaona mahali anasaidika vizuri ni ampeleke kwa police station, at least polisi wanaweza locate watu wao wakuje wafanye nini, wampate.
Je, wakatuchukua wakatupeleka pale Central Police, na kufika pale tukaonyeshwa ambavyo Simon, hatuna ushuhuda ya kwamba hatujui, hakuna mtu anajua ama ni yeye alijiua ama ni kuuliwa.
Ama wajue venye watamsaidia, wamtumie fare, kwa sababu ako kwa the safe hand ya polisi. Huyu jamaa polisi itajua, ni serikali itajua venye itamrudisha wapi kwao. Kumbe hakujua anapeleka Simon to the dead pit. Alikuwa anawapeleka mali, yani mali anaenda kumalizwa sasa vizuri. Sababu sasa venye amefikishwa polisi, huyu soja alirudi sasa, kwa sababu Simon alikuwa amempea namba, akapigia familia akasema, mimi ni mlinzi wa kanisa fulani fulani hapa Mombasa, na nimepewa hii namba na kijana mmoja anajiita Simon, anajiita Simon Warui. So ameniambia niwapigie niwaambie nini, yeye ako Mombasa, alishikwa akaletwa Mombasa na watu na wamemtupa, na mimi nimemsaidia, nimempeleka kwa polisi. So mkimtaka mkuje mumpate police station, ako safe pale, mumchukue ama mtume fare ajue venye atakuja nyumbani. Unaona? So familia ikajua yenyewe tumeambiwa mali yako, familia ikajipanga ikajua moja kwa moja itasafiri mpaka wapi? Mpaka Mombasa. Na ujue hata ukisafiri mtu walikuwa wanaweza kucommunicate na yeye peke yake ni nani? Ni huyu soja.
So wakati walifika pale Mombasa, huyu soja ndo aliwadirect akawaambia ako sawa, ni ile tu alikuwa na baridi baridi, tukampatia chakula akakuwa sawa na ako wapi kwa polisi. So wakaandamana na hawa, akampeleka akawaonyesha polisi ni hapa, hapa ndo nilimle, hapa ndo nilimpeana, niliita polisi wakamchukua wakamleta, unaona. So wakati walifika polisi wakasema ati saizi hakuna ruhusa ya kuona mtu yoyote. So familia ikaanza kukua na swali, ruhusa ya kuona mtu yoyote aje? Na wakati huyu jamaa Simon Warui yeye si mabusu, yeye hajafanya makosa. Hata wakauliza polisi, haturuhusiwi kumuona aje na yeye si mabusu, kwani umemweka ndani? Kwa sababu hakuna makosa yeye amefanya, hajaibia mtu, hajafanya nini, yeye ni kuletwa, aliletwa kwa mikono yenu ili tukuje tumchukue akiwa hapa, akiwa safe hand, but polisi wakakataa katakata, unaona. So ndo pale ndo familia wakasema, oh, kama mmekataa haina shida, wacha basi sisi twende, tutarudi kesho. Na wakatoka na huyu soja, soja akaenda akawatafutia mahali wanaweza lala, wakaenda wakalala.
Ni kitu gani kilimpelekea yeye kuja Mombasa? Jambo la pili, yeye kuja Mombasa, kwa nini awekwe ndani ya cell? Aliwekwa polisi kwa makosa gani?
Na asubuhi yake wakakuja polisi yenyewe, na venye walifika polisi ndo wanaambiwa maneno za upuzi, maneno za ujinga. Oh my God, wanaambiwa ati huyu Simon usiku wa manane alijaribu kutoroka, akaenda kupanda ukuta akaanguka.
Ni kifo tata kilichozua maswali chungu nzima.
Wao manake wanasema kuwa alijaribu kupanda ukuta akaanguka akafariki. Kulingana na akili ya kibinadamu hilo ni jambo ambalo haliingia akilini. Lakini hata kama alikuwa anapanda ukuta, wale polisi ambao walikuwa pale Central Police, those who were in charge, officers on duty, where were they?
Ripoti ya upasuaji ikionyesha kuwa marehemu alifariki kutokana na ukosefu wa oksijeni, mwili wake ukiwa na majeraha shingoni na mikononi.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwani hizi ukuta tu za Central Police Station ndio huwa zinaua watu? Hizi ukuta za Central Police Station ndio huwa zinaua watu peke yake. Ukuta hizi zingine za maprison, za prison za wapi huwa haziui watu, kwa sababu wanasema ati alipanda ukuta akaanguka, alikuwa anatoroka. Sasa Simon angetoroka aje na ili hali yeye mwenyewe anajua hakuna makosa yoyote amefanya? Yeye aliadaptiwa tu kutoka Umoja Nairobi. How comes wewe hujafanya makosa, uko polisi alafu unataka kutoroka? Sasa basi kama ni ukweli alikuwa anataka kutoroka, ni nini hii Simon alisikia akiwa pale police station ambaye ilifanya yeye aone maisha yake iko hatarini, the safe line ni kutoroka? Kama ni hivyo basi, kumaanisha basi kama alikuwa anatoroka, acha tukubali alikuwa anatoroka venye umezoea kutudanganya. Basi huyu Simon, Ni nini yeye alisikia conversation pale mkiwa kwa hapo kwa OB desk pale akiwa pale ndani kwa cell, ni nini alisikia akaamua kutoroka na alipitia wapi? Na pale Central Police Station tunajua imejengwa na ukuta, kwanza imejengwa na mawe kamba moja, hakuna venye mtu atabomoa. Katundu umewekewa hivi na ndio ingie pale, unapitia hapa kwa OB, na pale kuna askari, ukitoka nje kuna maaskari. Alitokaje hapo mpaka akakimbia kwa ukuta akajigongesha huko akaanguka akakufa? Akajigongesha akakufa. Na mbona hii maneno yenyu ama the report of the police inaenda tofauti sana na postmortem yenye familia imefanya, sababu postmortem imeonyesha huyu Simon Warui yeye alikufa kutokana na nini? Na kukosa oxygen. Hii inamaanisha huyu Simon ni mtu either alimnyonga akamnyonga akamnyonga, ama alivalishwa bag akanyimwa oxygen mpaka akadedi. Na amegongwa gongwa huku shingo, amegongwa kichwa, yaani ukimwangalia unaona huyu ni kiumbe kingine tu imefanyiwa maneno. Na ni kwa nini? Ndio maana watu wanauliza swali, who killed Simon Warui? Ni nani amemuua na ni kwa nini? Na ni nani alimuadopt kutoka, nani alimuadopt kutoka wapi? Kutoka Nairobi. Nani alimshika pale Umoja akampeleka mpaka Mombasa? Ni nini walikuwa wanataka kutoka kwa huyu kijana? Ni nini? Kwa sababu kama huyu soja wakipeleka kwa polisi ili familia imlocate akiwa kwa safe hand, maana hata ni Simon mwenyewe aliambia huyu kijana, mimi hao watu wanaweza niinda kwa sababu huyu father, nasikia father, inasemekana father aliambia hadi huyu Simon mbele ya soja akiambia, sasa si ukae hapa hivi kwa kanisa at least, At least Watu wako wakuja wakuchukue hapa. Lakini Simon mwenyewe akasema hapa si yuko safe, sababu siwezi jua hao watu walinishika huko, kama wakijua niko uhai wanaweza nifuata hapa. Ni vizuri basi mnipeleke kwa police station yenye iko karibu, nikae huko, kwa sababu huko ndo familia inaweza nipata. So ikakuwa ni imehappen, hakuna venye wangepingana na yeye. Kama yenyewe maisha yako iko hatarini, wenye walikushika huko wakijua uje kufa wanaweza kukufuata kwa hii kanisa na wakuue, unaona. So angekuwa amerisk maisha ya huyu soja wa kanisa na amerisk maisha ya nani, ya huyu father. So ikabidi apelekwe wapi? Ati kwa safe one wapi? Pale Mombasa. So huenda ikawa basi ule muuaji ule ule alikuja akarealize kwamba huyu Simon Warui ako uhai na ako wapi? Central Police Station, ndo akamfuata huko akamwangamiza. Hiyo ndo ukweli kwa hapo yenye mnatuficha. Sababu kama ni mtu postmortem inasema aliuawa kwa kukosa nini? Kwa kukosa oxygen. Kumaanisha ni mtu alivalishwa kipepe bag, ni mtu alivalishwa hii pepe bag. Uhuru bag haiwezi kukua. Alivalishwa zile pepe bag zenye zilitupwa, hizi za kukusanya takataka, akafungiwa hewa mpaka akaaga dunia huyu Simon Warui jamani. Na hiyo ni kisa tu imetendeka the same week, juzi tu, yani hii wiki wameua watu wawili kwa cell juu kuna hii story ili happen tena pale Kitale. Kuna jamaa alishikwa, kijana alishikwa pale Kitale akafungiwa kwa cell kidogo kidogo, ikasemekana amekufa.
Huko hivyo pande za Kitale kuna noma, na noma ni ati huyu bazenga ako hapa anaitwa Samson Ouma amegenya kama ako kwa police custody. Inasemekana alipigwa na makarau mpaka akagenya. Sasa unasikia ile story iko hapa mazeni ati Samson Ouma alikamatwa date 7 hii mwezi, na akishikwa alikuanga among vijana wengine. Story ni ati hiyo mtaa ya Kitale to one word kumekuwa na insecurity na saa criminal gangs zilikuwanga zinakuwa rounded. Kuna watu wanasema Samson alikuwa anafanya tu kazi ya kuuza magunia huko pande ya Kitale town, yeye sio mkora, alikuwa tu confused akachukuliwa kwa hiyo mbogi. Aya, Samson sasa wakati wametiwa mbaroni date 7, date 8 wakapelekwa kotini. Date 9 sasa walifaa kupelekwa kwa prison na ndio walipelekwa sasa waende waanze remand yao. Unanipata? Bazenga kupelekwa kwa prison date 9, date 12 na date 14 familia inasema mokoro wake alikuja akamtembelea na Bazenga alikuwa sawa, lakini date 16 usiku, unanipata, Samson akagenya. Samson kugenya, familia ikapigiwa tenje the following day which is date 17. Hiyo sasa ni jana. Familia saa kupigiwa tenje mazee ni kwenda kumcheki. Na already sasa by the time anapigiwa tenje ashatolewa, familia inapigiwa tenje, Samson ashatolewa kwa prison akapelekwa kwa mochari. Sasa mazee familia kwenda kumcheki inaambiwa hadi hakuna mazee vile anaweza akapiga picha. Sasa mahali penye naona mazee watu wana debate ni hiyo story ya criminal gang, kama indeed Samson alikuwa mkora ama hakuwa mkora. Lakini unajua regardless of vile kuko, hakuna vile huyu Bazenga alifaa kugenya akiwa kwa police custody. Mazee kwa makarao ndiyo place safe safe safe. Sasa unaweza kuunazurura huku hivi nje mazee saa 9 usiku, hata afadhali upatane na wezi kuliko upatane na makarao. Juu sasa mazee hizi ni gani?
Hiyo hata ikuuma watu, ikutrend sana. Ndio hii ingine tena tu the same week imehappen. Nani huyu anaua watu kwa police station? Nani huyu anaua? Hata ya Ojwang bado haijazima. Ya Ojwang ya Gilbert bado inaendelea. Ya Albert Ojwang. Ya Albert bado inaendelea. Kesi bado inaendelea. Hata justice haijawahi patikana. Justice bado inaendelea kufuatiliwa wajue ni kutaenda aje, kwa sababu huyu muuaji mwenye aliua Albert ni mshahara aliongezewa mshahara badala ya kufutwa kazi. Watu wangu, mambo ni mbaya hii Kenya. Tutaenda wapi? Tutahamia wapi? Anyway guys, thank you so much for watching. Thank you so much for watching. God bless you. Asanteni sana. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe pale, piga notification bell na endelea kucomment tukisonga vizuri sana. In the meantime, goodbye. See you next.